Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kuweza kutufikisha ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kwani ni mwezi ambao umekuwa ni bora kuliko miezi mingine kutokana na fadhila ambazo zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kwa sababu kuna kumi la mwanzo lina fadhila zake, kuna kumi la pili lina fadhila zake, na kuna kumi la tatu lina fadhila zake. Hivyo Allah tabaraka wa taala anataka kutufundisha, kwa sababu kuna baadhi ya maulama wanasema ya kwamba mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, baada ya kuwa wameuchambua wameutafsiri kwa marefu na mapana, kwa khulasa wakasema ya kuwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ni madarasa ambayo imekuja kuwafundisha Waislamu akhlaqi zilizokuwa nzuri. Maana yake Waislamu wawe na tabia zilizokuwa njema, wasaidiane, wapendane, wahurumiane na wawe ni wakweli, wasizungumze uongo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu huenda kupitia akhlaqi hizo mbovu ambazo watakuwa wakizifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zikaharibu saumu zao, na ikawa wao hawakupata kitu isipokuwa njaa na kushinda na kiu. Hivyo Allah tabaraka wa taala kauleta mwezi mtukufu huu wa Ramadhani la'allakum tattaqun, lengo kubwa Waislamu wawe wacha Mungu. Vipi Waislamu tutatoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa tumekuwa wacha Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man swama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume anatuambia atakayefunga Ramadhani imanan wa ihtisaban, tena imanan, iwe imani yake na yaqini yake ni kwa Allah tabaraka wa taala, hakumtegemea isipokuwa Allah tabaraka wa taala, wa ihtisaban, na hakutaraji matarajio malipo mazuri isipokuwa kwake Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Mtu wa namna hii ndiye atakayeingia katika ile aya la'allakum tattaqun, maana yake atasamehewa madhambi yake na atakuwa katika waja wacha Mungu, lakini bishartain, iwe kwa sharti ya kwamba imanan wa ihtisaban, funga yake imefungamana na imani ya Allah tabaraka wa taala, kafunga kwa amri ya Allah tabaraka wa taala, na wala hakufunga kwa sababu ya familia, kwa sababu ya mzee, kwa sababu ya nani, ihtisaban, na tena akitaraji malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu asaumu li wa ana ajzi bi. Mtume anatuambia Allah tabaraka wa taala anasema saumu hii ni ya kwangu na mie ndio ninayelipa, kwa sababu hakuna anayemjua nani kafunga nani hajafunga isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kuna watu tu kwa madhahir tunawaona wao wamefunga, lakini sisi hatujui kiukweli wamefunga au hawajafunga, isipokuwa Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua kweli huyu kafunga na huyu anafanya mchezo. Hivyo Allah tabaraka wa taala katuletea Ramadhani hii kwa lengo kubwa ipate kutufundisha tuwe na tabia njema Waislamu, tuwe na akhlaki zokuwa nzuri, ili baada ya kuondoka kwa Ramadhani iondoke Ramadhani hali ya kuwa tumebadilika, tumekuwa wacha Mungu. Na ndipo maulama wengine akasema, ukitaka kuijua nafsi yako kama wewe Ramadhani hii imekuathiri, imekubadilisha, itizame nafsi yako kwa yale matendo uliokuwa ukiyafanya mwanzo kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, kwa sababu kuna baadhi ya watu ikiingia Ramadhani kuna matendo machafu walikuwa wakiyafanya kabla ya hapo yanawacha, na ikimaliza Ramadhani wanarudi katika yale matendo. Huyu tunasema huyu hajapata chochote katika somo yake isipokuwa njaa na kiu. Kwa hivyo ili Ramadhani huyo imekubadilisha, yatizame matendo ya nyuma mabaya ulikuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani na baada ya kuondoka kwa Ramadhani. Ukiona matendo yale umeyaacha kabisa moja kwa moja, basi fahamu kuwa Ramadhani hii imekubadilisha. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tu ni wale wenye kusikia na kuzingatia na kuyafanyia kazi yale ambayo tunaamrishwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.